Hata baadhi ya masuala tatanishi ya kidaktari, madaktari wanamwalika atoe opinion. Sio daktari by profession, lakini wanaheshimu hiyo opinion yake. Wanaheshimu kwa sababu kuna incidents, kuna matukio kama matatu walidharau opinion yake wakakosea. Lakini hapo wanaomba opinion kwamba ni brother wa shirika la Passion, wa Precious Blood. Brother, unasemaje kesi kama hii? Asa nionavyo mimi huyu tumhudumie kwa mtindo huu kwanza kabla hamjaingia mtindo wenu. Walikataa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, wakakosea. Sasa wanaheshimu. Ni kwa nini? Ni nesi tu, lakini hakubweteka. Maisha bwete ni hatarishi, ni hatarishi kwa ajira yako, ni hatarishi kwa utaalamu wako, ni hatarishi kwa afya yako pia. Kwa hiyo maisha bwete si salama, si rafiki. Tuko wengi tunaosema nimeshafika, nifurahi, nifurahie kazi mapema kabisa. Nilipata na padri mmoja kijana amepata tu padre, nikampanga mahali fulani, amefika kule misa ya kwanza akatoa misimamo yake, akasema huyu jamaa ni mkali kuliko paroko, mkali kuliko paroko. Akisema hiki hataki, hataki hiki na kile na kile, ikawashtua watu, hata hawakutaka tena kufanya naye kazi. Lakini wewe usianze hivyo. Utawakuta wataalamu wa fani hiyo, pengine maarifa yao ni ya zamani kidogo, kwa sababu elimu inaendelea. Kama una wazo jipya, toa opinion yako kama yule brother kule, alafu achie wale wenye maamuzi makubwa wayafanyie kazi maamuzi yako. Toa opinion yako, shirikiana nao nanyi pale. Na mwisho ni washukuru kwamba mmesoma, mnahitimu. Wazo lililoanza la kuanzisha chuo hapa alikuwa la kukurupuka. Sasa tuna mchango wetu. Sasa hii ni mahafali ya 17, tunatoa mchango wetu katika taifa. Msingekuwepo nyinyi tungesema chuo kilikufa mwaka ule, lakini mpo na wengine wanawafuata. Basi sasa mkaendelee kukitangaza chuo chenu kwa utendaji mzuri huko, ili watu waseme ukimpata daktari, ukimpata muuguzi kutoka kule Mwambani, una uhakika ni mtu wa kufaa. Mwenyezi Mungu awajalie mfanikiwe katika yote na muweze kumpa sifa kwa kazi zenu. Tumsifu Yesu Kristo.